Julai 5, 2024 kutoka hapa katika mkoa wa Simiyu ni uzinduzi wa tamasha la utalii na utamaduni kanda ya Ziwa ambalo limeweza kuzinduliwa hapa katika mkoa wa Simiyu. Tamasha hili limeweza kuzinduliwa na Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii.
Tamasha hili sasa linaenda kuibua fursa ya ajira, linaenda kuonyesha urithi tulionao kwenye sekta ya utalii. Imani yangu ni kwamba jinsi tamasha hili litakavyokuwa kubwa litaweza kukusanya watu wengi zaidi. Walikuwa wanatuambia hapa matarajio yao ni kwamba mpaka wanapomaliza tamasha hili watu karibu 700,000 watakuwa wamekusanyika hapa, si haba kwa kuanzia. Imani yangu ni kwamba sasa tuweke utamaduni wetu huu kwa pamoja, ili kupitia tamasha hili sasa tuweze kuibua hizo fursa za ajira, fursa za kiuchumi na kujenga uchumi wa nchi yetu. Kama unavyofahamu, mtazamo kwenye sekta yetu ya utalii mara nyingi imekuwa ni utalii wa wanyama na mbuga zetu. Lakini yako mazao mengine ambayo hatujayatumia vizuri zaidi. Sasa jitihada ya serikali ya awamu ya sita ni kuona haya mazao mengine yote, utalii wa misitu, utalii wa utamaduni, utalii wa fukwe, utalii wa mapango na kadhalika na kadhalika, tuweze kuuibua ili sasa uweze kuwa sehemu moja ya huo utalii wote tuliokuwa tumeuzoea wa wanyamapori na mbuga zetu.
Tamasha letu hili la utamaduni na utalii kanda ya Ziwa tumelenga zaidi kutangaza na kukuza utamaduni wa Watanzania, hasa utamaduni wa Wasukuma, watu wa kanda ya Ziwa, kwa sababu katika pitapita zetu tumeona kwamba wenzetu wa kabila la Kisukuma wanaenzi sana utamaduni wao. Wanasherekea mavuno, kwa hiyo huwa wanasherekea kwa kucheza ngoma, utamaduni ambao mikoa mingine ama kabila nyingine hawana hizo tamaduni. Kwa hiyo tukaona sasa tuanze na ndugu zetu wa Kisukuma, tuwaonyeshe jamii ya Watanzania kwamba tunatakiwa tuenzi utamaduni wetu.
Baada ya kuona utamaduni sasa hivi ni fursa, ni bidhaa. Sasa kama ni fursa, ni bidhaa, kuna namna kama serikali tunahitaji kuweka jitihada kwa wadau wote wa utamaduni na sanaa nchini kuhakikisha mambo haya yanakuwa ni masuala muhimu na nyeti sana. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Wito kwa Watanzania tupende tamaduni zetu, lakini pia mwisho wa siku tuzione ni fursa.
Kuna kipindi tamaduni zetu zilikuwa nyuma, na hili ulielewe mwandishi wa habari, kulikuwa na kauli mbiu kwamba utamaduni wa Simiyu ni uchawi. Hapana, si uchawi, ni utamaduni ambao sisi tunafundisha jamii. Na maana ya mbina, mbina ni michezo, ni kwa lugha tu ya Kisukuma kwamba mbina, lakini mbina ni mchezo. Waondoe hiyo imani. Tunapo kwa mfano, umeona nyoka hizi ni tamaduni zetu ambazo tunacheza nazo kwenye mbina. Hata na fisi siku ya tarehe 7 atakapokuwepo, si ndio? Na zenyewe ni tamaduni zetu za Kiafrika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.